Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo, utakuwa ukiendelea kuweza kupata taarifa zetu bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Basi bila shaka Winner Media itakuwa inakupatia taarifa moja kwa moja kwenye simu yako kiganjani pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuhitaji taarifa. Pia kubwa zaidi ni kwamba pindi ambapo utakapobonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya kutoka Winner Media. Basi bila kuhangaika unaweza kuzitizama. Bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment sehemu ambapo upo, nami pia nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kama kawaida yetu kwenye upande wa comment pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na swala zima la kimichezo zaidi. Bana, unafahamu kuhusiana na leo ndio leo na leo ndio leo, yani imefika. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni raundi ya pili baada ya raundi ya kwanza kuweza kutamatika. Timu wenyeji waliweza kucheza nyumbani kwao wakapata matokeo ambao walistahili wao. Sasa leo wanakuja ugenini. Hapa nazungumzia ni pamoja Wekundu wa Msimbazi wakikutana dhidi ya National Al Ahly, lakini mapema kabisa utaanza kutizama game ya Da Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiweza kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Pretoria, Afrika ya Kusini, ambako leo utakwenda kushuhudia game kubwa kabisa, game ya kibabe, game ambayo itakwenda kutoa hatima ya nani anakwenda nusu fainali. Je, itakuwa ni upande wa Yanga ama itakuwa ni upande wa Mamelodi Sundowns? Mtanange huo utapigwa majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapa nyumbani Tanzania, ambapo atakwenda kushuhudia game hiyo itakavyokwenda kuamua ni nani ambaye atakwenda hatua ya nusu fainali. Na unafahamu ya kwamba kikosi cha klabu ya Young African kimeshamaliza mazoezi kwa muda huu, wakikaa na kutulia na kuweza kujitafakari na kuweza kujua ni mbinu gani ambazo zingependa kutumika sana sana katika mtanange huu ili waweze kupata matokeo. Kumbuka kwamba Dar es Salaam kwa Mkapa walipata sare ya 0-0 dhidi ya Mamelodi, ambao wanakuja sasa huko South Africa ambako leo hii mtanange unapigwa hapa, ambapo Yanga wana faida ya kwamba hawakufungwa nyumbani. Sasa leo hii sare ya bao lolote, yani iwe hata 10-10, Yanga kapita, ili mradi tu kwamba isiwe 10-9 ambako 9 hiyo ya Yanga, hapana, iwe 10-10 Yanga kapita, 1-1 Yanga kapita. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanachokihitaji. Game hii mnavokuwa huku nyumbani Tanzania, watu wakizani kwamba pengine Tanzania ndio labda mashabiki wanakuwa na pressure, hata huku Afrika ya Kusini mashabiki wamekuwa na pressure kubwa sana juu ya mtanange huu, wakijiuliza ni nini ambacho kilichopo kwenye kikosi chao. Lakini kocha Miguel Gamondi yeye akatangaza kikosi chake mapema kabisa, hajataka mbwembwe nyingi, akiweza kutangaza nyota ambao hawatokuwepo kwenye mchezo wa leo. Na mimi bila shaka bila iana nimeamua kukuletea kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa wa pale nyumbani Tanzania, kikosi kama ifuatavyo ambacho kimeweza kutolewa mapema kwa ajili ya mtanange huo mkubwa muhimu kabisa. Kwa kuanza kabisa golini anasimama GDR Screen Protector, nafahamu shughuli yake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huwezi kuacha kuona tofauti, yani tofauti ya Golikipa wengine na golikipa Djigui Diarra wa klabu ya Young African wako tofauti kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kimataifa huku anakutana na magwiji wenzie kama Williams ambaye anakipiga hapa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo leo mwalimu amependa kuanza naye Djigui Diarra kwenye mikono salama kabisa, akiweza kulilinda lango la klabu ya Young African kama alivyoweza kufanya kwenye mtanange wa kwanza leo hii, na pia anahitajika kufanya kazi kubwa zaidi ambayo aliweza kuipiga pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ndio anapaswa kuweza kukionyesha leo hapa Afrika ya Kusini. Huku beki namba 2 anasimama Dickson Job baada ya Atola Yao Kouassi kuweza kukosekana baada ya kuweza kupata majeraha ambayo inavyoelezwa kwamba atakaa nje kidogo ya uwanja kutokana na kuweza kuuguza majeraha yake. Ikumbukwe kwamba Atola Yao Kouassi pia lakini amesafiri na kikosi cha klabu ya Young African pale Pretoria, Afrika ya Kusini, lakini ameenda kuisupport team, lakini hatoweza kucheza na hata mazoezi ya mwisho alikuwa yuko kwenye benchi la ufundi akiwa amekaa tu pasipo kuweza kuzunguka huku na kule akisubiri kuweza kutizama game kama mashabiki wengine. Huku beki namba 3 anaendelea kusimama Lomalisa Mutambala, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambazo ziliupiga mwingi kweli kweli. Upande huu wa Lomalisa ndo alikuwa akikutana na kina Mudau na shughuli ilikuwa kweli. Lomalisa ubora wake huwezi acha kumtaja Lomalisa kwa kile ambacho alichokifanya siku hiyo. Huku beki namba 4 anasimama Ibrahim Bacca, unafahamu shughuli yake. Afande huyu amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na hata mwalimu anamsifia kwa kusema kwamba Ibrahim Bacca amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika eneo la ulinzi kwenye kikosi chake kwa sasa. Kwa hiyo leo tarajia kuweza kumuona. Huku beki namba 5 akisimama kapteni mwenyewe Bakari Nondo Mwamnyeto, au unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli kwenye timu ya taifa na hata kwenye klabu yake Young Africa, na mchezo uliopita ule aliweza pia kuwasha mwingi kweli kweli, na hata mwalimu kuweza kumsifia kwamba kuna muda anafanya maamuzi ambayo yako sahihi kwa ajili ya kuiokoa timu yake. Ukija kwenye namba 6, baada ya kuweza kumuona game iliyopita Jonathan Mkude akiweza kusimama nafasi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho leo ameweza kurejea kwenye kikosi baada ya kuwa na majeraha ya muda kidogo akamfanya kose mtanangi iliyopita. Leo mwalimu ameweza kumwanzisha Khalid Aucho. Huku unakuja kushuhudia namba 7 yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kuna game iliyopita ile aliwasha moto kweli. Huku unazungumzia namba 8 yupo Mudathir Yahya. Namba 9 atasimama Kennedy, atasimama Clement Mzize namba 9. Huku namba 10 yupo Aziz Ki, alafu namba 11 anasimama Zambian Boy, sio mwingine bali ni Musonda, unafahamu shughuli yake. Leo wanakosekana Pacome, Atola Yao Kouassi ndio wanakosekana katika mtanange huu kwa sababu hawa bado hali yao kiafya haijakaa.